Heri ya mwaka mpya
Pamoja na wewe.
na poleni sana kwamba mnaadhimisha mwaka mpya bado mkiwa kwenye adha hii ambayo imedumu toka mwaka 2017 tarehe 5 mwezi wa 5, takriban miaka 6, muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Kwa vyovyote vile, kwa madhila na madhara ambayo mliyapata kutokana na mafuriko ikiwemo watu kufa, mlipaswa mfarijiwe kwa miundombinu hii kuweza kutengenezwa mapema sana kutokana na madhara ambayo mmeyapata. Lakini miaka mingi imepita, bado hakuna hatua ambazo zimechukuliwa. Sisi tumekuja kwa ajili ya kufuatilia tu kuona nini kinaendelea. Sisi chama chetu ni sauti ya wananchi, ni sauti ya watu. Kwa hiyo tunatumika kama chama, kama jukwaa la wananchi kuweza kufikisha kilio kwa mamlaka za kiserikali na wadau mbalimbali.
Sawa. Ndio.
Ingekuwa sisi tuko madarakani, ina maana sisi tungekaa vikao tu, tungeamua kwenye mipango ya maendeleo na kodi za wananchi kwamba tukatengeneze Mkumbara Magila. Lakini kwa sababu hatuko kwenye uongozi wa nchi, kwa maana utawala, kazi yetu inakuwa ni kuwasimamia na kuwasukuma walioko kwenye utawala. Kwa haya nitakayoyasema hapa na haya mliyoyasema kupitia chombo cha habari kilichoko hapa, sauti yenu itafika kwa watawala na sauti yetu itafika kwa watawala. Kwa hiyo la kwanza ambalo tunatoa mwito kwa watawala ni kwamba kama ambavyo walikimbia kwa kasi sana kwenye maafa ya Hanang na kupeleka fedha za umma kule kurekebisha miundombinu, hapa kuna maafa yalitokea toka mwaka 2017.
Naam, naam.
Miaka 6 imepita mpaka sasa hali ni hii.
Ndio, ndio.
Barabara hii kama ambavyo mmeeleza inahudumia wanakijiji 8,000.
Ndani.
Lakini pamoja na kuhudumia wanakijiji 8,000 wa vijiji ambavyo viko kwenye kata ya Mkumbara ikiwemo kijiji cha Magila, barabara hii inaunganisha mnyororo wa kiuchumi vile vile wa uzalishaji wa magogo kule juu na mbao Skyline ambayo zamani ilikuwa inatumika sana kwenye kiwanda cha Tembo Chipboard.
Ndio, ndio. Tembo Chibonge. Naam.
Kwa ni barabara kubwa ya kimkakati ambayo inaweza ikijengwa na shughuli za kiuchumi zikaamshwa hapa, mazingira yakabadilika, badala ya kuwa mapango, mashimo na hali ya uharibifu kama hivi, ikawa maisha mazuri kwa wananchi na fursa za kiuchumi za ajira na maendeleo ya watu.
Sawa.
Kwa ni rai yangu kwa mamlaka za kiserikali, kwa sababu walishafika hapa, zilishafika. Nimeelezwa hapa mkuu wa wilaya alishafika, nimeelezwa mkuu wa mkoa alishafika, nimeelezwa kwamba aliyekuwa mbunge alishafika. Kwa kuwa sauti hizi ziko tayari kwa mamlaka za kiserikali, nitoe mwito tu kwa kupata kauli ya mbunge, tusikie akizungumzia jambo hili, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, lakini hata mawaziri wenye dhamana, sababu hapa kuna mawaziri kadhaa wanahusika na jambo hili. Kuna waziri wa tawala za mikoa, serikali za mitaa, TAMISEMI, kwa sababu TARURA hii barabara iko chini ya TARURA. Lakini hili eneo vile vile lina msitu wa asili wa hifadhi wa Magamba ambao uko chini ya Wizara ya Maliasili. Kwa natarajia vile vile Wizara ya Maliasili nayo ijitokeze itoe kauli. Na watu wote hawa niliowataja wako chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ni vyema rais akasikia kilio cha wananchi wa Magila, wa Mkumbara, wa Magamba na maeneo jirani, na akatoa kauli na kuagiza serikali iweze kuchukua hatua zinazostahili. Lakini mmenieleza hapa vile vile kwamba kuna jitihada zilitaka kufanywa na taasisi ya Bilali Muslim ambao walieleza dhamira yao ya kutaka kujenga hapa, lakini wakataka ushirikiano wa mamlaka za kiserikali ili kuweza kufanikisha jambo hilo.
Naam.
Sauti yenu mlioipaza na sauti yangu hii ifike kwa taasisi ya Bilali Muslim. Wahusika popote pale waliokuwa wanashughulikia jambo hili warudi tena, warudi tena kama wanapata vikwazo vya kiserikali, warudi kwetu wengine, watueleze wanakwamia wapi, ili sisi tufuatilie pamoja nao kwa serikali kuhakikisha kwamba fursa hii inatumika kuwakomboa wananchi wa Mkumbara.
Nashukuru sana.
Kwa wananchi wa Mkumbara mlioko hapa, niwashukuru kwa kauli zenu, kwa kuwa wakweli, kueleza kwa uwazi.
Na kusema kwa wazi bila kujali itikadi, bila kujali umri, bila kujali rika, wazee, vijana, wanawake, vyama mbalimbali wamezungumza, watu wa Chadema wamezungumza, watu wa CCM. Hiki kilio ni cha wananchi wote, tuungane pamoja kupata ufumbuzi. Asanteni sana na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.